Asifiwe. Haleluya. Nina furaha nyingi, na furaha hii imetokana na Mungu kuwa ndani yangu, na ninajua tu hata wewe popote ulipo, Mungu amekupa furaha na amani yake. Jina langu ni John Mwangi. Mimi ni mchungaji wa kanisa la Full Gospel Churches of Kenya hapa Nakuru mjini, nyumba ambayo inaitwa Pekas, orofa ya 5. Na vile vile ninatambua kiongozi wangu mkuu Askofu Daktari David Macharia akiwa pale kanisani letu Langa Langa. Nataka niendeleshe ujumbe ambao niliacha, ambao unasema tusimame tujionyeshe tumekubalika mbele za Mungu. Niliacha kwa kusoma Warumi 14:18, na hapo ndio ninataka tu nirudie tena na nikienda mbele. Kwa kuwa yeye amtumikiaye Kristo katika mambo hayo humpendeza Mungu, tena hukubaliwa na wanadamu. Maana anaongea kuhusu mtu ambaye anatumikia Kristo katika mambo hayo. Wapendwa, sina wakati wa kuongea mambo hayo, ni mengi. Kuna mambo mengi unaweza mtumikia Kristo. Kuna mambo mengi ambayo Mungu amekuachilia utumike, ndio Mungu apate kukupenda na kukutambua. Na baada ya kufanya mambo hayo, vile vile watu watakutambua. Wacha nisome Wakorintho wa pili 10, na naongea kuhusu kusimama na kujionyesha mbele za Mungu. Kusimama na kujionyesha mbele za Mungu. Ningependa nikushauri, kabla watu hawajakuona, jionyeshane kwa Mungu. Makosa watu wengi wamefanya ni kutaka waonwe na watu na Mungu hawajaona. Wacha Mungu kwanza akuone kwanza, na maandiko yanasema Mungu akikuona akupende, wanadamu hawana budi ya kukupenda. So kazi kubwa, ndugu zangu na dada zangu, nyinyi ambaye mnajuana na Mungu, kazi kubwa si ya kujionyeshana kwa watu. Kazi kubwa na ya muhimu ni ujionyeshane kwa Mungu, na baada ya kujionyeshana kwa Mungu, hayo mengine yatajileta. Wakorintho wa pili 10 aya yake 18 ninasoma, na ndiyo aya ya mwisho kabisa katika sura hii ya 10. Maana mtu mwenye kukubalika si yeye ajisifuye, bali yeye asifiwaye na Bwana. Nirudie tena, maana mtu mwenye kukubaliwa si yeye ajisifuye, bali yeye asifiwaye na Bwana. Haleluya! Wapendwa, Mungu tukijionyeshana kwake kwa njia ambayo inafaa, let me tell you, utasifiwa. Utasifiwa. Ukikaa vile Mungu anavyotaka ujionyeshane ya kwamba umekubalika na yeye, let me tell you, sifa ziko njiani kwako. Ninaomba niweze kujionyeshana mbele za Mungu, na Mungu akinikubali, sifa zifuatie. Haleluya! Maana mtu mwenye kukubaliwa, tumeongea kuhusu Mungu ambaye anakubali wale ambao wamejionyesha, anawapenda. Wapendwa, kabla hatujajisifu, wacheni tukubalike. Kabla hatujajisifu, wacheni tukubalike. Na baada ya kukubalika na Mungu, let me tell you, sifa zinakuja Bwana akifanya hivyo. My brother, ni wakati wa kila mtu kujionyeshana kwa Mungu. Na niseme jambo hili la kujionyeshana mbele za Mungu na kukubalika ni jambo ambalo linaendelea, si jambo la leo tu na kesho liishe. Ni kujionyeshana. I can say it is a continuous process. An individual must continue to prove to God that he is worthy day by day, hour by hour, minute by minute, whether at night or at daytime. It is a continuous process. Kwa hivyo, kabla haujajisifu, wacha Mungu mwenyewe ambaye yeye akikukubali sifa zitafuatia. Mimi ningeenda kidogo nirudi pahali Daudi alipokubalika na Mungu, alipojionyeshana na Mungu. Ukweli ni kwamba kuna wakati wa kuondolewa. Ndio nikasema kujionyeshana mbele za Mungu ni jambo la kuendelea la kila siku. Sauli alipochaguliwa, yeye badala ya kuendelea kujionyeshana mbele za Mungu amekubalika, alienda akiharibu, na wakati ulifika wa kuondolewa. Let me tell you my brother, ama ndugu yangu, kama hautajiangalia vizuri, kuondolewa ni kwa karibu sana. Lakini kuna jambo mzuri. Daudi alijionyeshana akaletwa kwa nafasi ya Sauli, akawa promoted. Wakati unasimama vizuri ukubalike na Mungu, wacha nikwambie, utainuliwa. Lakini usipojihadhari, ukose kujiangalia, ukose kukubalika, mwanguko uko karibu. Jambo la pili ningependa kusema kuhusu wale watu wanajionyeshana, nikitumia neno ambalo tumesoma katika Matendo ya Mitume 13 aya yake 20. Sauli akaondolewa, Daudi akainuliwa, maana alisimama Mungu akaona this is the person, huyu ndiye mtu anastahili sasa kusifiwa, huyu ndio mtu ambaye amejionyeshana vile inastahili. Jambo la pili, wakati umejionyeshana mbele za Mungu na Mungu ameridhika na wewe, kuna ushuhuda. There is what we call testimony, testifying. God will testify. Hii inanikumbusha hata vile Mungu alipata kushuhudia Ayubu mbele ya Shetani, akamwambia huyo ndugu huyo, huyo mtumishi wangu ni mwenye haki huyo. Yaani Mungu akamshuhudia. Sasa vile vile Mungu anashuhudia Daudi hapa, anasema nimemuona, I have seen, nimeona. Ukisimama vizuri ukubalike, hey, let me tell you, Mungu atakushuhudia mbele za watu. Sasa hatataka hata watu wakushuhudia, yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe Mungu atakushuhudia. Na atasema nimempata mtu. Jambo la tatu, nimempata mtu ambaye anafuata moyo wangu. Watu ambao wanajionyesha mbele za Mungu wanakubalika ni watu ambao wanafuata moyo wa Mungu. Ni watu ambao mioyo yao inafanya vile moyo wa Mungu unavyotaka. Mpendwa, na jambo lingine la nne ni kwamba watu hawa wanapata ku prove, wanaleta thibitisho ya kwamba Mungu amewakubali. Maana maandiko yanasema Mungu anawatafuta. Wakati utasimama ujionyeshe mbele za Mungu akukubali, let me tell you, atakutafuta. Atakutafuta popote ulipo. Atakushuhudia na akutafute pahali ulipo. Unapopata kukubalika na Mungu, hii inamaanisha ya kwamba wewe una uwezo wa kufanya mambo yote anayoyataka, sio yale wewe unataka. Wakati Mungu amekubali na amethibitisha huyu ni mtu wangu kamilifu, hii inamaanisha ya kwamba mtu huyu anaweza kufanya mambo ambayo mimi ninataka ifanywe. Si tulisema Sauli alitumwa akaenda kufanya mambo yake.
Mtu ambaye amejionyesha kabisa amekubalika hufanya mambo ambayo Mungu anayoyataka. Ninakushukuru Mungu, maana utatusaidia kusimama na kujionyeshana mbele zako, na tukisha kubalika Mungu utatushuhudia. Tukisha kubalika utatutafuta, maana tumekubalika na sasa unathibitisho ya kwamba tutafanya mambo yote unayoyataka. Hilo ndio ombi langu, hilo ndilo ombi ninaombea mtazamaji wangu, ya kwamba akakubalike mbele zako, maana ataweza kufanya yote ambayo Bwana utataka yafanywe. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tumeomba. Amen and amen.
Jina langu